Profesa, najua tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza kutokana na ukubwa wa taasisi ambayo unaisimamia ya Benki Kuu. Lakini kitu cha kwanza ambacho mimi nilikuwa natamani sana kujifunza ni tunapozungumzia ishu ya mikopo kwa nchi. Nilikuwa natamani kujua aina ya mikopo ambayo huwa tunaikopa kama nchi. Unaweza kuiclassify vipi? Kwa sababu tunajua kwa mbali kuna siku unasikia mkopo sijui ni wa aina gani, huu sijui ni mkopo wa masharti nafuu, ni mkopo sijui. Kwa hiyo tunatamani sisi ambao tuko huku nje ambao sio wataalamu wabobevu hayo mambo tujifunze kuanzia hapo kwamba kuna mikopo ya aina gani ambayo nchi huwa inakopa kutoka nje.
Nashukuru kwa swali lako zuri. Ningependa kwanza dhana nzima ya mikopo ieleweke kabla hatujajua kuna aina ngapi
Ndio.
Ngapi za mikopo.
ya mikopo
Sawa sawa.
katika nchi. Kwa sababu swala la mikopo nadhani ni swala moja ambalo ni muhimu sana kila mwananchi akalifahamu.
Ndio.
Kwa sababu linatokana na mahitaji ya kila mtu ya rasilimali fedha.
Ndio.
Benki Kuu sasa hivi inaendelea na utoaji wa elimu kuhusu rasilimali fedha, financial literacy, kwa wananchi.
Ndio.
Kwa nini tunatoa hiyo elimu? Kwa sababu bila wananchi kujua, kuwa na elimu kuhusu jinsi gani unaweza ukatumia rasilimali pesa, fedha, hatari ni kuwa mtu hata akipata pesa hawezi akajua nini afanye.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na pesa ama ukiwa huna pesa, lazima ujue jinsi gani ya kuweza kukidhi mahitaji yako muhimu.
Ndio.
Nikitumia lugha ya kawaida, kwa mfano kama una rasilimali pesa,
Ndio.
kwetu sisi tunasema kuwa ukiwa na rasilimali pesa lazima ujue jinsi ya kuitumia bila kuitumia.
Ujue jinsi ya kuitumia
Ya kuitumia
Bila kuitumia.
bila kuitumia.
bila kuitumia.
Unatumiaje pesa bila kuitumia, Profesa? Unaanza kutuvuruga sasa asubuhi asubuhi.
Kwa mfano, wewe una shilingi milioni 10
Ndio.
na unataka kwenda kufanya biashara yako. Kipi ni kitu cha busara? Inategemea hiyo biashara.
Ndio.
Unaweza ukawa unataka kufanya biashara ya kuchukua mchele kutoka Kyela kuupeleka Nairobi.
Ndio.
Utaingiza pesa yako ukachukue mchele kutoka Kyela kuupeleka Nairobi, ama utaiweka pesa yako na kuongea na benki ili benki itoe pesa ya kuchukua mchele kutoka Kyela kupeleka Nairobi, halafu pesa yako uingize katika uwekezaji. Unaweza ukaweka katika fixed account ama ukaipeleka kuchukua dhamana ya serikali.
Ndio.
Benki itakupa pesa, utachukua mchele, utaupeleka Nairobi. Gari ikidondoka njiani, pesa yako haijapotea.
Iko salama.
Kwa sababu unaweza ukachukua vile vile bima kuhakikisha kuwa gari ikidondoka utalipwa, pesa yako iko salama. Na huku hii pesa nyingine ambayo ndio imekuwezesha wewe kuitumia, umeiwekeza, hujaitumia.
Ndio.
Umechukua pesa kutoka sehemu nyingine.
Kutumia pesa
Bila kuitumia.
Bila kutumia.
bila kuitumia.
Yeah.